Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na utafuta tumekutana kwa nafasi zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada Fahyvanny. Fahyvanny kila siku wanamsifia kwamba ni mdada ambaye kiukweli kwenye masuala ya fashion hajatokea, na akija kutokea Tanzania basi ye Fahyvanny atakuwa ashagazeeka kabisa, atakuwa ameshaacha mambo ya fashion kwa sababu anaonyesha ni jinsi gani alivyo mbunifu. Mambo yake anayoyafanya hakuna mwingine wa kuweza kuyafanya. Mambo yake ambayo anafanya kwenye masuala ya fashion hakuna mwingine ambaye anaweza akamwiga. Hata kama huyu dada ana copy somewhere, anachukua labda mtindo kwenye nchi, anafuatilia mitandaoni, anafanya nini, lakini huyu dada anajitahidi sana kikweli. Ni mbunifu, ni mbunifu kweli kweli. Yuko vizuri sana. Kwa upande wangu naweza kumpa pongezi kwamba anajua mpaka anakera. Yaani anajua kweli kweli. Kiukweli kanajitahidi sana kila siku kuja na mtindo tofauti tofauti ambao wengine kwa bongo bongo hakuna ambaye anafanya hivyo. Kanajitahidi sana kwa masuala ya fashion, hata kama anaiga somewhere kama nilivyosema, kwake anaupiga mwingi. Sasa kuna video hapa ameweza kuposti na picha tofauti tofauti. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa akimsifia, wakimwambia kwamba wewe ni kiboko, hakuna wa kulingana na wewe. Yaani kiukweli Fahyvanny unaupiga mwingi kwenye swala la fashion. Paula atakuiga sana, atasubiri sana kuwa kama wewe, lakini hatoweza. Maana wanasema kwamba Paula huwa anaamua kukaa kujiachia uchi uchi kama zile picha ya jana ili kumwiga Fahyvanny, kwa sababu Fahyvanny bana ishagazoeleka kujiachia uchi, mara kupiga picha amevaa tu gazeti ni kawaida sana, au kujiachia kabisa, yani unatamani kuona vyote vya ndani, yeye kwake ni kawaida. Sasa namwambia Paula anajitahidi sana kumwiga lakini hatoweza. Fahyvanny kamwacha mbali mno. Fahyvanny ni mtu wa fashion, kwa yule bado ni mtoto mdogo na asubiri sana. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Fahyvanny kaweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikionyesha yuko kwenye mtindo fulani hivi, yuko kwenye maji, amekaa kwenye mtumbwi, kapendeza kweli kweli. Kabla kuangalia video, Fahyvanny akaandika chochote akasema tu makeup, aliyehusika makeup ni mtu fulani, alafu akapita zake kushoto. Naona hapa mastaa wamekuwa ni wengi kweli kweli, wakimpongeza kwa muonekano huo, wakisema kwamba wewe umeua. Anamuona Irene Uwoya akisema kwamba da, nakupenda sana mami, wewe ni moto. Wanasema kwamba mjini ni kuijie ushindwe kubreathe. Wanasema kwamba mtanga mwenzangu, tunajua unapenda fashion na unaimudu vizuri sana, ila tusaidie nguo kama hii tunavaa tukienda wapi? Nataka kujua nguo kama hii nikivaa ninaelekea wapi, au nikuvaa tunapiga nayo picha afu navua? Maana huwezi kutembea nayo wala kwenda sehemu yoyote. Ni nguo nzuri lakini sasa utaenda nayo wapi? Wanasema kwamba unaenda kwenye maji kama yalivyo. Ukitaka kupendeza na hiyo nguo, nenda sehemu ambayo na yeye pia ulimuona akiwa amevaa. Wanasema kwamba hata hajapendeza kabisa. Sasa muhimu na post hata mnapika, tujifunze mapishi jamani, mnafanya wadada wachanganyikiwe na hizo mambo zenu. Postini vitu vingine ambavyo ni positive kwenye jamii, vitu ambavyo vinawajenga vijana wengine ambao wanakuwa. Nasema tabu zote hizo za nini? Bidada, kama ni uzuri hauna, pambana na hali yako. Kama ni uzuri hauna. Unasema kama una wivu mbaya sana wewe, unamwambia sio mzuri mwanamke, mbona kakuzidi kila kitu. Huwezi kumfikia kwa chochote wewe. Unasema kwamba mwambie atume picha ya kawaida kama halutakimbia wewe. Nimekaa pale. Unasema kwamba hana uzuri Fahyvanny, wewe unamfikia hata robo. Kuna siku alishakufuata akakwambia anapata tabu. Unasema kwamba wivu unakusumbua wewe. Kila mtu ana uzuri wake. We mwenyewe ni wa kawaida sana, hata robo humwingii yule dada. Ila sema tu ndo wivu wa kijinga umekukaa kwenye koo. Unasema kwamba hivi hizi picha huwa zinasaidia nini kwa mfano? Mimi nataka tu nijue. Hizi zinasaidia matangazo, lakini pia unatangaza biashara yako. Kwa hiyo manake unaweza kupata wateja kupitia hizo picha ambazo unakuwa unaposti. Unasema kwamba anapata tuzo kwa mashindano ya watu wanaopendeza. Aya, sema kwamba hila tuzo aliyoitoa mwezi wa kwanza ni kwa ajili ya hii picha kama hizi. Wanasema kwamba na tuzo zinasaidia nini? Samahani, nataka nijue. Wanasema huyu si anajitangaza pia kuwa ni mwanamitindo, anauza pia, anajenga jina, ndo kazi yake kubwa. Wanasema big money, more fame, exposure na possibility of working with big brands. Ndo hicho ambacho kinamfanya apige mapicha kama hayo. Kwa hiyo ni big money, more fame, exposure na possibility of working with big brands. Kwa maana yake baadaye anaweza kaonekana sio kwamba huyu dada anafaa tukimtumia kuvaa kwenye mavazi yetu akatutangazia biashara yetu vizuri sana. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia watu kama hawa.
Wasema huwa anachukuliwa kwenye matangazo na bidhaa za urembo. Niliona moja huko Nigeria. Wasema kama bora hata wewe umeweza kuongea, mimi hata sijui jamani. Wasema kwa big money from where? Those awards comes in which checks? Wasema kwamba au basi mwenzio kaolewa, wewe ndo bado unaendelea kupiga piga mapicha. Umesema kwamba umeona mwenzio kaolewa na wewe kazi yako ni kupiga piga mapicha tu, unahisi labda utapendwa na Rayvanny. Mashalava akasema kwamba wifi tunaiua jamani, unajua mpaka una kela. Mimi sijaelewa Mama Jaden hii nguo au ni nini, halafu hapo kwenye mtumbwi au ni juu ya nini jamani? Hii nguo imenichanganya kweli kweli, ile umependeza hasa. Wasema so perfect my dear, wasema kwamba umeua mno. Wasema kwamba picha namba 2 ni kiboko, unstoppable cuteness. Wasema kwamba umependeza hatari, hakuna kama wewe, yani hakuna kama wewe. Wasema kwamba you make things become so real. Wow, iconic. Baharini unafuata nini jamani we dada? Nasema da, wanawake mnapenda urembo. Wasema tukiingia huo mtumbwi tunaupata wapi? Jamani nataka maelekezo kamili. Wanasema umependeza sana. Wanasema kwamba umeweza. Wanasema kwamba du ustaa kazi jamani kweli kweli. Yaani unaamua kwenda tu kwenye maji ili uonekane unavutia. Unaamua kuingia kwenye maji uonekane unavutia. Okay. Wanasema kwamba mimi nampenda tu hivyo hivyo dada. Sasa ukidumbukia majini juu ya shof utaambia nini walimwengu? Wanasema kwamba kwa hiyo hapo msulumbweta ndo fashion au? Wanasema cure. Hii kiru. Wanasema kwamba alafu ukute unaweka maisha hatarini ili uposti sisi tukusifie kama umependeza. Unaingia baharini unaanza kutembea, shangaa mambo inapita na wewe. Wanasema sasa hiyo minguo mikubwa imekuwa oversize, huwa ni ya nini? Okay, after picha unapeleka wapi? Unavaa ili iweje? Yani lengo lako ya kuposti hizo picha ni nini? Kwa hiyo tunataka tujue. Lakini huyu hapa kama mtu alivyosema kwamba ni mtu wa fashion, kwa hiyo maana yake anajibrand. Sasa mwenzio kaolewa, we baki kukaa baharini, sijui siku yako ni lini ya kuolewa. Mwenzako kashaolewa. Wanasema kama hujaiona connection ya Afande wa Zanzibar karibuni, okay? Wanasema huyu naye jamani atakuja kudumbukia kwenye maji kwa sababu ya mambo ya fashion kama haya. Wanasema uongo dhambi, ulikuwa unatetema kikweli kama mayele. Kwenye hayo maji lazima ulikuwa unatetema kama mayele. Sidhani kama umeweza kustahimili muda wote mpaka umetoka bila kutetema na kuogopa. Mimi naogopa sana maji kiukweli, siwafichi. Naogopa sana maji sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani. Na wewe kama unataka kucheza nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibrace. Mimi ni Tokeli, Mr. Update wako.